Niajeaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zilizo trendi mtandaoni. Tuko hapa na Hamisa Mobetto bana. Hamisa Mobetto bana, wazungu hawaamini kama ni Mtanzania. Unazungumziaje hilo swala kidogo?
Ukiangalia kwamba unajua ni namna anavyojiweka.
Namna anavyojiweka yani.
Namna anavyojiweka, alafu wakati mwingine ukisikia hata Kiingereza chake ni mtu ambaye anaongea Kiingereza ambacho kikweli sio kibongobongo.
Sio kibongo kibongo. Yani ni namna alivyojiweka, yani amejiandaa kuwa mzungu au amefanya surgery ya kuwa mzungu,
Kwa maana amejiandaa kuwa sio nje kabisa, nje.
nje ya mzungu, Marekani mweusi.
Nje ya nchi. Marekani sasa hivi. Sio, yani sasa hivi kikweli tunazalisha tu yani vitu kama hivyo kwamba peleka Vanessa, tumepeleka Mobetto, tukija kurudi tunaangalia mwingine na hivyo.
Bana.
Mame kimambi tukatuma kule. Kwa sasa hivi tunatengeneza mtaa.
Unaona? Tunatengeneza mtaa wetu kule Marekani. Hamisa Mobetto ni miongoni mwa mastaa wakubwa zaidi akishiriki kwenye mziki, filamu na mitindo nchini Tanzania bana. Unaona? Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii bana, unaona? Basi utakuwa unajua kile kinachoendelea kwa Hamisa ambaye ni mama wa watoto wawili wa Masio. Huyu ni mzee wa Masio.
Masio. Yani hana balozi.
CEO.
Hana balozi.
CEO bana wa vyombo viwili vya habari hapa nchini Tanzania, Majuzo wa E-Media EFM huyu na Diamond Platnumz wa Wasafi Media.
Usafini Nyamwezini.
Usafini pale bana. Hamisa amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuwafurahisha wafuasi na mashabiki wake bana.
Mashabiki. Ya.
Ni kweli Hamisa Mobetto huwa anafanya kazi hiyo?
Usione vitu aishi mambo.
Aishi mambo.
Aishi mambo.
Ana miaka karibia 30 na
Unaipunguza.
anakimbilia 40. Wewe akiwafurahisha wafuasi wake bana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwawekea picha na video zake zenye mvuto.
Na hapo kidogo watu wasikilize vizuri kwa sababu unaposema kwamba kuwekea video zake, unajua Bongo sio unaweza akakimbiza kuna video za nini.
Video zile za nini? Video zake zenye mvuto bana. Zenye mvuto. Akishika nafasi ya 4. Ni kweli.
Mimi nakubali.
Akishika nafasi ya 4 kwa mastaa wenye wafuasi wengi baada ya Diamond Platnumz, Millard Ayo, Wema Sepetu, madam huyu bana, kisha anafuatia yeye.
Wema madam. Ye.
Yeye kumbe nafasi ya 4 yule.
Nafasi ya nne.
4.
Nafasi ya nne namaliza hapo watano.
Wewe ndo anamaliza watano.
Safi Media hapo.
Kwa sasa Hamisa yupo nchini Marekani kwa ajili ya madili maneno ikiwemo RICKROSS au
Ndio nene.
dili nene mandevu yule mwanangu.
So mtu yule so Uchebe yule ni mandevu.
Ubalozi wa kinywaji maarufu duniani na vipodozi ambavyo umekuwa akitupia picha na video mbalimbali akiwa jijini New York pale bana.
New York City.
New York, kiasi cha baadhi ya wafuasi wake kudai kuwa wazungu hawaamini kama ni mbongo kutokana na kufanana na Wamarekani weusi.
Unajua wazungu wanawajua bongo.
Wabongo wanaujua. Kwa hiyo Hamisa, wewe unathibitisha kabisa kuwa Hamisa bana hafanani na wabongo.
Anafanana na kala tu. Alafu sio ukiangalia ni kwamba ni unaweza ukasema kwamba ukikutana naye kama hivyo mitaa ya New York pale New York, New York. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba hivi ni kweli huyu labda kama ni nchi nyingine, lakini kama kuja Tanzania, Tanzania nakataa.
Tanzania sio kweli.
Kwa sababu ni wachache sana. Ni wachache sana.
Wa kufanana na Hamisa Mobetto ni wachache.
Wachache sana, wachache sana, wachache sana.
Lakini bana mashabiki walizungumza. Waliweka vitu vyao bana. Unaona? Ni kweli huyu Bongo bahati mbaya, huyu ni Muna Love bana. Ni kweli huyu Bongo bahati mbaya, ona huko alivyofanana, ona huko yani akiwa Marekani. Unajua kwa hiyo ana sura ya Tanzania na ana sura ya Marekani bana.
Yaani huyu
Ona huko anavyofanana nako. Hamisa angejengewa sanamu lake pale.
Kama mimi. Sasa huyu Muna Love angalie, tusitaki tufanane bwana. Inatosha tu sanamu langu linatosha pale Marekani.
Pakupanda, angejengewa sanamu lake pale pakupanda pantoni na belia pembeni.
Maliasili.
Maliasili pale tumweke sanamu lake.
Sasa sanamu kwa sababu ya nini?
Kwa sababu sanamu maliasili labda anavukisha vitu vya nini.
Lakini Irene nani bana Hamisa Mobetto alikuja akakomenti Muna Love, ila wewe yani yeye mwenyewe yani kwanza unajua ni kitu uwekewa sanamu umekuwa na
Umekuwa Samatta yeye.
Samatta mwenyewe ana sanamu. Anko mwenyewe ana sanamu.
Ah, si hilo ndio lilikuwa trend hiyo kwamba
Tumjengee sanamu, tumjengee sanamu, sijui nini na nini. Lakini we wabongo, bongo hii. Bongo hii unajengewa sanamu.
Ili weje umekuwa mzee
labda wazungu wa Ukraine kwenye vita
akaweza sanamu.
Labda wazungu wa Ukraine ndo waliochanganyikiwa, yani wameshachanganyikiwa na mabomu ndo wanamfananisha kuwa na kuwa ni mzungu we.
Mzungu.
Labda wazungu wa Ukraine waliochanganyikiwa na mabomu, lakini sio wazungu wenye akili zao. Mambo ya kufananisha sijui oh anafanana hafanani na bongo sijui bongo bahati mbaya, labda wazungu wa Ukraine ambao tunamjua vizuri, tunajua kijiji alichotoka, amezaliwa wapi, kabila, mtaa, watu waliokuwa nao, afu je tuambie so mbongo anafanana na wazungu. Ndio huyo sasa, labda wazungu wa Ukraine.
Ni kweli moshi umeshachanganya kule.
Au sio wazungu wa Ulaya ni wazungumzaji.
Wasemaji.
Au sio wazungu wanaomfananisha, sio wazungu wa Ulaya ni wazungumzaji, labda kama kina Steve.
Kina Steve.
Hao sio wazungu wa Ulaya ni wazungumzaji. Si wazungumzaji kina Jimanala au kina
Alafu hivyo labda wazungu wanachoshangaa labda ni kutoka na RICKROSS.
Wanachoshangaa. Inaweza kuwa.
Lakini hata hizo ni tathmini za wabongo, sio wazungu wenyewe.
Wazungu gani au wale wa Ukraine waliokwama Zanzibar? Wazungu gani waliomfananisha? Au wale wa Ukraine waliokwama Zanzibar ndio wanamfananisha na mwanamdada kutoka Marekani.
Kwamba ni Marekani mweusi, kwamba ni Rihanna.
Oh, sikia. Ovyo. Akiwa live au edit? Akiwa live yani akiwa bado hajaweka vipodozi twake au yani akiwa ndo ameamka.
Akiwa anaamka asubuhi.
Ye huyo au ambaye ameweka edit.
Sasa na mzungu hawezi kumuona mdola anaamka, anamuona ule muda ameshatupia.
Huyu hapa mwingine alisema wazungu gani hao kwanza? Wazungu gani hao kwanza? Maana kuna wazungu wa roho kasoro ngozi. Kuna wazungu ambao ni wa roho kasoro ngozi na kuna wazungu halisi. Kwa naomba jibu kamili ili niweke jibu kamili. Anaomba jibu kamili. Wazungu wale chotara au wale wa Ukraine waliochanganyikiwa na mabomu au wazungu kamili ambako hamna vita.
Uingereza
hiyo.
England.
England pale.
Basi atupe muda kidogo.
Tupe muda kidogo tutafuatilia. Tutawatumia ile picha aliyopiga yupo shule. Sasa huyu kiboko, si ndio nilikuwa nakwambia hawa ndio waliokuwa wanasoma naye sasa nini. Sasa huyu ana picha yake aliyopo shule. Tuwatumie.
Huyo baba kiboko.
Huyu sasa tuwatumie. Au ngoja tutawatumia picha aliyopiga yupo shule. Alafu wajue hata sisi tulioko Bongo bahati mbaya tu wote wana wa Marekani weusi. Sema life la kiwakiwaki tu. Life ndio yani sisi wote tulioko Bongo ni wa Marekani weusi. Yani tukimtumia ile picha. Sawa. Ile picha ile. Sawa, ile picha iko shule sawa.
Mkatae.
Ah, we.
Muda huo wanaambiwa sasa inatakiwa urudi kwa sababu kuna process imeongezeka huko, inatakiwa urudi kwanza alafu takucheki.
Wanyamwezi wote sio wabongo. Kama wewe ni Mnyamwezi sio mbongo.
Ah.
Yeah. Kama wewe ni Mnyamwezi sio comment hapo. Wanyamwezi wote ni Wanyamwezi wale wanajiita Wanyamwezi. Diamond alijiita Mnyamwezi labda
Si huyo. Si huyo.
Ah, sio mbongo. Sasa si comment hiyo ya mtu.
Maana Diamond ni mua.
Sasa si comment ya mtu. Sasa si mawazo ya watu. Sasa mbona tumekubaliana na huyu tuwatumie picha ile ya zamani.
Diamond sio mua.
Si comment ya mtu.
Yaani Mnyamwezi nimjua mimi hapo ni Shilole tu. Shilole ndo Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Si unasemaje Diamond na Mnyamwezi?
Wanyamwezi wote.
Wanyamwezi wote. Ila wao wote ni wabongo.
Wabongo. Wanyamwezi wote ni wabongo ila Waha wote sio wabongo. Safi sana. Safi online.